Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wasalamun ala ibadihi alladhina istafa. Thumma assalatu wassalamu ala rasulihi almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، إن شاء الله siku ya leo tutasoma tafsiri ya Quran suratu Al-Masad, au inajulikana pia kwa suratu Lahab, suratu Al-Masad au suratu Lahab. Sura hii ina aya 5 na sura hii ina kisa kifupi ambacho kina mazingatio makubwa, kwani inaonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na maadui ndani ya familia yake. Tulisoma katika sira kwamba Abu Lahab ni mmoja katika maami wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani baba mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukamuona kwamba Abu Lahab hata wakati alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahi kuona mdogo wake au ndugu yake Bwana Abdullah bin Abdul Muttalib amepata mtoto wa kiume, na akamtoa Bi Thuwaibatul Aslamia kuwa ni mwanamke ambaye atanyonyesha pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwa Bibi Thuwaibatul Aslamia alikuwa ni mtumishi wa huyu Abu Lahab. Lakini baada ya miaka kupita, kijana amekuwa mkubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa mtu wa kulingania. Maana yake tayari miaka 40 amepewa utume kama tunavyosoma historia. Aliwakusanya watu Mtume sallallahu alaihi wasallam ili alinganie sasa kwa dhahiri, awadhihirishie watu juu ya utume wake. Akapanda fasaida ala Safa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya jabal liitwalo Jabal Safa, na akauliza watu, mutaniamini kwa hili ambalo nitakuambieni? Mutaniamini? Wale watu waliokusanyika pale wakamwambia, hujapata kutuambia uongo. Na tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitwa Al-Amin, mwaminifu, akipendwa na kupendeza kwa watu. Lakini siku hii ndipo hasama zilipoanza na ami yake. Kwa nini? Walipokusanyika Makuraishi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowatangazia ya kwamba basi hakuna Mola, hakuna Mungu apasaye anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na mimi Muhammad ni mtume wake. Hiyo kauli ilivuruga kila kitu katika mkutano ule, pamoja na kwamba walimwambia tutakuamini. Na mtu wa kwanza kabisa ambaye alimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam wazi wazi ni Abu Lahab, ambaye ndio huyo ami yake, ndugu wa baba yake. Nini alisema Abu Lahab? Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabbalaka ya Muhammad, umeangamia, umeangamia we Muhammad. Alihadha jamaatana, kwa jambo hili, kwa upuuzi huu unatukusanya sisi watu wazima na akili zetu, unatuletea mambo haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwacha hivi hivi mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akamtetea. Ndipo ikateremka Suratul Masad au Suratul Lahab, hiyo tabbat yada, kwa ajili ya kumkinga kifua mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuekea heshima yake na kumpa moyo na kumpa ari ya kwamba Allah yuko pamoja naye. Tunaianza sura yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizungumza sura hii akisema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم. Aya kwanza Allah anasema tabbat yada abi lahabin, imeangamia mikono miwili ya Abi Lahab. Tabbat yada abi lahabin, imeangamia mikono miwili ya Abi Lahab. Wa tabba, naye amekwishaangamia.
Watab, naye amekwisha angamia. Ma aghna anhu maluhu, haitomfaa mali yake, wama kasab, wala alichokichuma. Ma aghna anhu maluhu, haitomfaa mali yake, wama kasab, wala alichokichuma. Akiwa na maana Mwenyezi Mungu kwamba Abu Lahab kutokana na alichokifanya mali yake na alichokichuma katika watoto wake, maana yake ya kwamba hatanufaika navyo vitu hivyo, akaepukana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Aya ya tatu Mwenyezi Mungu akasema sayasla nara, atauingia moto, dhata lahabin, wenye muwako mkali. Sayasla naran, atauingia moto, dhata lahabin, wenye muwako mkali. Wamraatuhu, na mkewe, hammalat alhatab, mchukuzi wa kuni za fitina. Wamraatuhu, na mkewe, hammalat alhatab, mchukuzi wa kuni za fitina. Mke wake huyu Abu Lahab alikuwa akipeleka taarifa huku, akichukua maneno huku, akipeleka huku, kama ambavyo watu wengi wanakuwa na tabia hizi, hasa hasa wanawake. Anachukua maneno huku anamfikishia huyu huku, tena maneno ya fitna ya kugombanisha watu. Wale wakigombana, basi ujijue ya kwamba una dhima na una dhambi kubwa, na katika madhambi hayo wewe utakuwa mfuasi miongoni mwa wafuasi wa huyu mwanamke ambaye alikuwa mke wake Abi Lahab, kwa sababu alikuwa na tabia hizo, na Mwenyezi Mungu akamkemea na kuweka adhabu kali. Mwanamke huyu alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati amekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abubakar, akataka kumpiga jiwe. Baada ya kuteremka aya sura hii kuwakemea na kuwataja vibaya watu hawa, basi yeye alitoka na hamasa zake kwenda kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam jiwe. Alipofika Abubakar na Mtume wakaa pamoja, lakini yeye alikuwa hamuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuona Abubakar tu, kila akitazama hamuoni. Basi ikawa ni katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akaweka ahadi mzito ya kusema kwamba angempata Muhammad, makusudi yake alikuwa ni kumuua. Kwa hiyo mwanamke huyu Mwenyezi Mungu amtaja, lakini akamalizia aya ya mwisho, fi jidiha, katika shingo yake, hablum min masad, muna kamba iliyosokotwa. Fi jidiha, katika shingo yake, hablum min masad, imo kamba iliyosokotwa. Kwa hiyo tunaona namna watu waovu, watu wabaya ambao wana Mwenyezi Mungu kawakemea kwenye Qur'an na kutuelekeza sisi ya kwamba tusiwafuate, tusifananishe na tabia za watu kama hawa, kutokana na kwamba wao tayari mambo makorofi, mambo mabaya yatawaangamiza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwakosesha neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Ta'ala, kwa leo tutafikia hapo, na hiyo ni Suratul Lahab. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe kuisoma Qur'ani na kuifahamu na kuifuata, afungue vifua vyetu kwa ajili yake na atupe ucha Mungu na nuru ya ucha Mungu birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.